Tanzania kama tulivyosema kwamba inalaani mauaji ambayo yametokea hivi karibuni, mauaji ambayo yametia aibu au dosari kwa taifa letu. Ni kweli serikali imetuomba viongozi wa dini kuhakikisha kwamba au kuisaidia kwamba mauaji ya namna hii yasiweze kuendelea. Katika jumla ya mikakati yetu kama viongozi wa dini ni kuzungumza kwanza sisi kwa sisi, na tumeliona jambo hili ambalo limesababishwa na sababu nyingi sana. Kuna sababu za msongo wa mawazo, watu kuchanganyikiwa na mambo mbalimbali, ambapo wanahitaji wanaita ushauri nasaha. Yani mtu anachanganyikiwa alafu anakosa ushauri nasaha, anafika mahala kwamba anajichukulia maamuzi yeye mwenyewe. Lakini kuna sababu nyingine zinazosababishwa na hiyo ni kukata tamaa, lakini kuna sababu nyingine husababishwa na tamaa ya mali. Wako ambao wameua wazee wao, wameua mama zao kwa sababu ya haraka ya kurithi mali. Hizo ni katika jumla ya sababu. Lakini kuna sababu nyingine za magomvi ambayo hutokea. Kuna kesi za mambo ya mirathi, kuna kesi mbalimbali ambazo hupelekea watu kupotezeana maisha. Almuhimu kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mauaji ya namna hii. Sasa sababu ya namna yote ile, sisi tunasema kwamba haihalalishi kumwaga damu ya mtu mwingine mahma itakavyokuwa, umedhulumiwa, umeonewa, umefanywa lolote lile, bado viko vyombo vya kisheria ambavyo unaweza kukimbilia na kupeleka malalamiko yako badala ya kuchukua hatua mkononi na kumdhuru mwingine au kumpotezea haki mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumejiandaa kuelimisha watu juu ya swala la upendo, swala la kukinai, swala la kuvumiliana, lakini zaidi ni swala la kuwa na hofu ya Mungu. Watu wakimbilie kwenye hofu ya Mungu, kumtaka msaada Mwenyezi Mungu pindi wanapokuwa na majambo ambayo yanachanganya akili zao. Lakini tukienda katika swala la mama yetu pale, kama nimemuelewa vizuri, kwamba tumeshughulika kiasi gani, nadhani ni sawa. Tumeshughulika kiasi gani? Sisi Jumuiya ya Maridhiano, ambapo kuna wakati utaona Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani zinaingiliana. Tunafanya kazi ambazo zinazofanana. Tumefanya kazi hiyo ya kusuluhisha migogoro. Ukiangalia ule mgogoro wa Buseresere kule wakati ule wa mauaji ya kuchinja, lakini ilipotokea msahafu kukojolewa kule Mbagala Dar es Salaam na makanisa kuchoma moto kule Mbagala Dar es Salaam, jumuiya tuliweza kuingia. Migogoro ya wafugaji na wakulima kule wapi, ni Ngorongoro, ni wapi ile?
Kiteto.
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 Jumuiya ilikwenda ikasaidia. Kwa hiyo tumefanya kwa kiasi chetu kuhakikisha kwamba migogoro hii tunaisaidia serikali, na kwa kweli ni wajibu wetu kuangalia kwamba serikali yetu tunaisaidia. Tunashukuru sana kwa kuhudhuria katika jambo letu hili ambalo linahusiana na Maridhiano Day. Niseme tu kwamba Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo inaundwa na viongozi wa dini nchini Tanzania, na katika jumla ya madhumuni ya kazi zake ni kuhimiza amani, upendo na utulivu kwa Watanzania bila ya kujali dini, kabila, jinsia ama ukanda au eneo ambalo mtu analotoka. Ni chombo ambacho hakina ubaguzi wa namna yote ile. Pia katika jumla ya kazi zake ni kusaidia juhudi za serikali katika kuondosha umaskini au kupunguza umaskini katika nchi yetu ya Tanzania.
Na tunashirikiana na serikali pia katika kusuluhisha migogoro ya kijamii kama ile migogoro ya wakulima, ya wafugaji na wakulima ambayo mara kwa mara imekuwa ikijitokeza. Jumuiya yetu ya Maridhiano inafanya shughuli za kusuluhisha migogoro ya namna hiyo, lakini kwa kuzingatia kwamba ni jumuiya ya viongozi wa dini nchini, ni jumuiya ambayo inaelekeza maadili kwa viongozi wake wote, kwamba ni jumuiya ambayo ingependa kuona kila kiongozi wa dini anakuwa mstari wa mbele katika swala zima la maadili ili awe ni kioo kwa jamii. Sasa jumuiya hii ambayo mlezi wake ni Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, tunamshukuru sana kwa miongozo yake mbalimbali katika kuhakikisha kwamba jumuiya inakwenda vizuri. Sasa kubwa kuliko yote, mwaka huu jumuiya imekusudia kuadhimisha kitu kinachoitwa Maridhiano Day. Maridhiano Day yani ni siku ambayo jumuiya hii inapata nafasi na fursa ya kueleza majambo yake yote ambayo ni siku ambayo tunaiadhimisha nchi nzima. Kila mkoa unaadhimisha siku hii ya Maridhiano Day, na mpaka sasa tuna mikoa isiyopungua 28, na tumeanza kuadhimisha siku hii ya Maridhiano Day kwa kuchangia damu. Mikoa kadhaa imeweza kuchangia damu na tumechangia damu kwa kiasi kikubwa, uniti nyingi za kutosha, na zoezi hili bado linaendelea, na idadi kamili tutaitoa siku ya kilele kwamba jumuiya imeweza kuchangia damu kwa kiasi gani. Siku ya kilele cha maadhimisho ya Maridhiano Day itakuwa ni tarehe 3 Machi 2022, kwa kuzingatia kwamba jumuiya hii ilisajiliwa tarehe 3 Machi 2016. Sasa mwaka huu itapofika tarehe 3 Machi, kwa maana Alhamisi iliyo mbele yetu, ndio tutaadhimisha maadhimisho ya kitaifa ambayo yatafanyika pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo tumemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Tumemwomba na tunamtarajia kwamba yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma. Kwa hiyo mpaka sasa jumuiya imeendelea kuchangia damu, jumuiya imeendelea kuadhimisha kwa namna mbalimbali katika mikoa mbalimbali kwa kushirikiana na serikali za mikoa husika na wilaya kadhalika. Na kauli mbiu ambayo tunasema mwaka huu, Tanzania ni yetu, komesha mauaji, dumisha upendo, amani na utulivu. Kama tunavyojua, hivi karibuni nchi yetu imekumbwa na balaa na ushetani wa mauaji ya ajabu. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano tunakemea kabisa mauaji haya, yakome, yasiendelee, na kama Watanzania tusimame pamoja kuhakikisha kwamba mauaji hayaendelei kwa namna yoyote ile. Lakini jambo kubwa, tumeendelea na zoezi la uchangiaji wa damu ili kuokoa maisha ya mama, kuokoa maisha ya watoto wetu, watu mbalimbali ambao wanaopata ajali na wahitajio mbalimbali. Napenda nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma ambapo sherehe hizi zinafanyika, wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 saa 3 asubuhi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tujitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ili kushirikiana na wana maridhiano katika kuadhimisha siku hii ya Maridhiano Day ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Jumuiya ya Maridhiano imekuwa ni mdau mkubwa wa kuisaidia serikali katika juhudi zake za kuimarisha amani, upendo na mahusiano. Kwa hiyo tunataraji kila mpenda amani katika nchi yetu ataguswa na jambo hili na atahudhuria katika siku hiyo ya Maridhiano Day ili kuungana kwa pamoja kuadhimisha siku hii muhimu kwa ajili ya jumuiya hii. Kwa hiyo niwashukuruni sana waandishi wa habari na ninaomba mtusaidie ili kuwafanya wana Dodoma Wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 Alhamis kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo viongozi mbalimbali watahudhuria wakiwemo mabalozi, viongozi wa serikali waliomo madarakani na wastaafu. Tunawatarajia kuhudhuria katika siku hiyo ya Maridhiano Day. Mimi niwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania. Tanzania ni yetu.
Amani kwanza.
Asanteni sana.